Kama nilivyoongea hapo awali, roho mbaya, kuna roho mbaya ya siri na roho mbaya ya dhahiri, ya wazi kabisa.
Mm. Ayawa.
Mtu anaamua tu anakufanyia roho mbaya.
Mm.
Umeona bwana? Kwa mfano mimi, wewe na huyu, wewe Asnati na Nasra na mimi ni marafiki tulipokuwa wadogo.
Mm.
Tumeishi, tumefanya mambo kadhaa, tumesoma labda madrasa pamoja, shule tumesoma pamoja, tumekuwa mtaani pale. Lakini tulipokuwa wakubwa huku ikawa kila siku kila mtu ana mishemishe zake. Lakini huwa tunakutana.
Mm.
Tunakutana sometimes tunafanya mambo pamoja, tunaachana, kila mmoja anakuwa anafanya shughuli zake. Sasa wewe Nasra ukawa haupo muda mrefu sana. Katika kuja ukasema ukakutana na Nasra, sisi tulikuwa marafiki tulipokuwa wadogo.
Mm.
Ukakutana na Nasra, bwana mimi Nasra nataka nikamtembelee bwana kwenye shughuli zake.
Mm.
Nasikia amefungua labda biashara kubwa tu. Wewe unamwambia sasa, wewe bwana wa nini bwana yule? Achana naye yule. Wewe kama unataka biashara mimi nitakuchukua nitakupeleka kwenye biashara. Yule bwana naye achana naye. Hiyo ndio ni roho mbaya.
Sasa hiyo ndio roho mbaya ambayo tunaiongelea, kwa sababu akifanya vile anaona kabisa kwamba Danasra atagundua kwamba wewe tayari una biashara. Umeelewa?
Mm.
Inawezekana hata ukamsaidia nani Danasra vile vile, au akakupa sapoti yoyote kwa sababu ya roho mbaya yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza advertise kwamba maendeleo yako tu mimi sitaki, si unanielewa?
Mm. Mm.
Nitafanya nini? Ndio pale ninapoweka kizuizi cha kuto kuonana baina yako wewe na huyu, si unanielewa?
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio roho mbaya ambayo tunaiongelea na sio tabia nzuri.
Mm.
Kwa nini tusisapotiane?
Mm.
Hata kama mwenzako amefungua biashara ndogo au ni kubwa, hebu kamuombe ushauri. Au umeona eza unaweza ukapata msaada wote, bwana mimi bwana kambwana bwana nataka nifungue biashara fulani, hata kama una kiasi kadhaa nisaidie, si ndio?
Mm. Sawa.
Bora mtu akunyime pale ndio umtangazie vibaya, lakini hujawahi kusubutu kujaribu labda kumuomba msaada wowote, tayari unataka kuweka vizuizi vya kuto yeye kuto kutanua biashara yake au kuto kuendelea.
Kabisa.
Na saa ingine huyo angefika, si angekusifia?
Mm.
Jamani, kusema kweli, mbwana alipofikia, mashallah, Mungu amemjalia. Na ile neno mimi sitaki kulisikia.
Mm. Roho mbaya.
Roho mbaya inanisumbua, na ndio maana mimi nafanya kizuizi, wewe huyu asije kwako wewe.
Mm. Mm.
Alafu unajua na ni nini?
Mm.
Anaweza akagundua kwamba huyu pale kuna kipengele ana felefele.
Mm.
Da Asnati huyu kutokana na yani upeo wake, akienda pale atamfungua.
Mm.
Safi kabisa.
Kwa hiyo lazima aweke roho mbaya pale akuzuie wewe usifike.
Safi kabisa. Kabisa. Yaani pengine mimi sasa katika biashara yangu kuna mapungufu yapo.
Mm.
Wewe ukienda kwa Danasra ukimwambia mimi naenda kwa mbwana, Danasra anaona huyu akifika kule atampush. Sijui tumeelewana eh?
Mm.
Atamtoa sehemu moja, atampeleka sehemu nyingine. Sasa yule ndo hataki, ndo roho mbaya hiyo.
Yaani hiyo inatokea mpaka inafika mtu anaweza nani kambwana akatoka akwambia, bwana mshikaji wangu, bwana mimi nataka kuoa yule mwanamke, mimi nataka kuoa.
Mm. Mm.
Umeona? Wewe unamuuza mwanamke gani? Mtu fulani si unamfahamu wewe.
Mm. Mm.
Hey. Yule mwanamke hafai yule.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Hafai. Yaani anatoka anaanza kumwekea kwamba yule mwanamke ana tabia mbaya. Yule mwanamke hafai.
Mm.
Mimi nishamuona mara kibao. Zile tayari saa nyingine kashaona yule mwanamke kwanza yuko vizuri kimaisha.
Mm.
Na najua rafiki yangu akishafika pale akioa yule mwanamke, kwa akili aliyokuwa nayo rafiki yangu akutana na yule mwanamke watatengeneza maisha.
Mm. Eh.
Sasa kwa roho mbaya yake anaona sasa hapa anatengeneza kizuizi hapa hapa, anaanza kutia maneno ya chuki, roho mbaya.
Mm.
Yaani ile roho mbaya ile, yaani muda wote roho mbaya imemzidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na yenyewe pia ni roho mbaya vile vile.
Eh. Yes.
Eh?
Mm.
Kama wewe unaona huwezi kumsupport mtu kwenye lile swala, basi usiongee maneno mengi sana.
Mm. Mm.
Usiongee maneno sana. Kwa sababu kuna ndio roho mbaya alosema kuna ya wazi na ya kujificha.
Yeah.
Hasa kuna mtu unafika kipindi hawezi kuficha roho mbaya yake.
Anaionyesha dhahiri kabisa.
Yaani anafika kipindi sana naona bwana liwalo na liwe ni bwana nionyeshe tu roho mbaya yangu jinsi nilivyo.
Yaani nikwambia Dasnati, roho mbaya ipo sehemu nyingi, hata kwenye ndoa hivi.
Mm.
Mm.
Mtu ana rafiki yake, mfano mimi na wewe ni marafiki, mimi nakaa na wewe da Asnati, mimi nashukuru Mungu, mimi mume wangu mtu ananielewa hivi hivi.
Mm.
Sasa yule kwa roho mbaya yake Atatafuta sababu ya kwenda kumwambia mume wangu, ai, huyo mke wako mwenzio anafanya hivi anafanya hivi, ili mradi tu akugombanishe. Ile yote ni roho mbaya.
Na sio uongo. Ndio maana nikakwambia roho mbaya ziko sehemu nyingi zimejaa. Ndio ile nilokuwa nimeongelea siku, kuna mtu anaweza akamchukua rafiki yake akampeleka kazini, akamwona rafiki yake hana kazi, yule nikupeleka rafiki yangu kazini, lakini anafika pale yule aliopelekwa anaanza kumfanyia mwenzake roho mbaya.
Ile aonekana naye kwa bosi ndo mzuri.
Ehe, aonekane kwa bosi ndo mzuri. Jamani, mbona roho mbaya tunapenda kuziendekeza sana?
Zipo nyingi roho mbaya
Hatari sana.
Kwa nini hivi huoni kwamba mwenzangu amenibeba?
hatari.
Umeona?
Mm.
Basi hapa niliposhikwa nijaribu kujishikilia, si ndio?
Shikilia. Mm.
Lakini unamfanyia roho mbaya mtu.
Mm.
Mtu anaweza akatoka hapo akampeleka mtu kwa mganga, yaani akampeleka rafiki yake kwa mganga. Nisikilize, twende bwana sehemu ili mambo yetu yaende sawa, nyota zetu zing'ae, tutengeneze mambo yetu. Lakini yule mganga anafahamiana naye yeye, umeelewa?
Mm. Mm.
Dawa anazopewa pale tayari yeye alishaongea na mganga,
Eh.
anamtengenezea mazingira mwenzake ya kufukuzwa kazini.
Ndio roho mbaya asili.
Mm.
Roho mbaya tu hiyo,
Eh.
Ndio hiyo tena
umeelewa?
Eh.
asili.
Yule akiwa anajua ndio msaada kwake.
Eh. Mm.
Kama afu mtu anakaa kama mtu kaweza kunichukua akanipeleka kazini, hawezi kunifanyia roho mbaya hivi.
Eh.
Umeelewa?
Mm.
Tunaaminiana sana muda mwingine
Jana nilisemaje? Mara nyingi mtu mwenye roho mbaya anajifanya nakupenda sana.
sana.
Ukiingia kwenye timing zake tu umekwisha. Mimi na swali moja. Ngoja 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 kwa nyinyi wanawake sasa. Na swali moja. Tuseme sio swali, kuna swali nataka nilizungumze alafu nyinyi mtalijibu kama wanawake. Mna ndoa, mmeolewa, si ndio? Lakini mko ndani pale ya nyumba wanakuja ndugu wa mume. Sawa? Baada ya kuja ndugu wa mume, mume anaacha hela nzuri tu, labda amekuja kaka yake au amekuja kaka yake na dada yake, wako wawili pale ndani. Unaachiwa hela nzuri, labda ndani kuna kila kitu, labda kwenye friji kumenona, ndani mchele, mashallah Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu. Lakini wewe wale unaamua kualisha maharage mtindo mmoja.
Ndio roho mbaya.
Si wasikae sana.
Ili mradi waondoke.
Wasikae sana. Yaani pale hamna kinachoendelea. Yaani pale mpango wangu, unajua kuna muda mtu mwenye roho mbaya atamani kumuuliza mgeni ondoka saa ngapi? Roho ina, yaani roho yake inamvutavuta ajiza. Nimuulize anaondoka lini? Hasa unakuta jinsi wifi alivyofika pale au shemeji alivyofika pale, ukimtizama kama hana mwelekeo kuondoka siku mbili hizi yani.
No, wataondoka tu laki lazima huyo.
Sasa una force.
Atatafuta mbinu mpaka aondoke.
Una force. Yaani hapa ni maharage asubuhi, yani ushakuona asubuhi mtu anakunywa chai na miogo, mchana anakula ugali na kisamvu, na jioni anakula ugali na kisamvu.
Eh. Mm.
Hiyo sehemu utakaa?
Ah, mkali.
Kila siku mlo mmoja.
Utakaa we? Na wakati ukiangalia kabisa unaona kwa sasa kwamba mi ndugu yangu pesa ya kula ipo.
Na ukiingia ingia jikoni kule ukipiga piga macho unakuta mchele, unakuta vitu kule ndani yake.
Ehe, we ukai hapo. Yaani unaambiwa hakufukuzi. Yaani tu mwenye roho mbaya kufukuzi kwamba yaani mimi nachoomba kesho nataka kila mtu abebe begi lake aondoke. No, yaani hapa utaondoka mwenyewe ufukuzwi.
Hiyo ndio kufukuza kwambia toka.
Vitendo tu.
Ehe, we unashtuka unashangaa jana.
Atakufanyia vitendo mwenyewe utavijua kwamba huyu kwamba huyu mtu hayupo, yaani kaondoka.
Mm.
Yaani atafanya vitendo, wewe mwenyewe utasema
Wanaita vitimbi.
ngoja tu niondoke.
Mm.
Unaaga mwenyewe taratibu. Hivi mimi natoka.
Mimi bwana nilikuwa na haraka kule kuna sasa umkute hivi chizi. Mkute hivi kavurugwa.
Eh.
Ai. Yaani wewe kwa sababu kashakujua una roho mbaya. Kwa kama kakujua una roho mbaya, anacheza na wewe.
Mm.
Si unanielewa? Wewe umebatika maharage.
Mm. Mm.
Friji sinalijua lilipo. Mimi naenda kufungua friji.
Mm. Mm.
Natoa mboga, naiweka tena kama imeganda iyayuke na naiweka jikoni.
Kinawaka.
Sasa inakuja chuki sasa baina yako na kaka yako.
Kiwake tu.
Huyo dada yako anavyofanya, yaani pale ndo roho mbaya sasa inatengenezwa zaidi ya ile.
Nikwambia kitu, sometimes dawa ya moto lazima iwe moto.
Ah, sasa Dasnati ndo kama tulivyosema jana, nishalishwa kucha, nishalishwa kope, nishalishwa sijui nywele, nimekaa hivi.
Kitatokea nini?
Wewe lishwa hata visigino. Kwa sababu wakati unalishwa si hatukuwepo.
Ndio yaani umesikia?
Umeelewa? Wakati unalishwa sisi hatukuwepo, ulishwe visigino, ulishwe kucha, ulishwe sijui maji ambayo yalipelekwa bafuni ukachotoa kikombe ukatoa wewe unywe. Sisi hatutajali. Unajua inafika kipindi, ndio maana nikasema kuna roho mbaya kimya kimya mpaka azai. Inawezekana vipi kwenye friji kuna samaki kilo 2, wewe unapika ugali wa muhogo na kisamvu?
Roho mbaya. Roho mbaya.
Si roho mbaya. Kwa hiyo kuna muda mwingine inabidi tutingishane. Tutingishane akili.
Ndio tunachosema hapo, roho mbaya ndio itazidi. Sasa ndio matokeo yake wewe na baina yako na kakako mtafaruku mkubwa tu.
Hapo sasa
Yaani tena yani hana tena yani ukaribu na yani huyu kaja ndo kaja kuniharibia mimi na mke wangu. Sio nini? Yaani anakufukuza tu.
hapo zitatokea sasa si kuna ya dhahiri na asiri. Pengine alikuwa anakuonyesha dhahiri ile. Anapika kisamvu wakati ndani nyama ipo. Anapika ugali wa muhogo wakati mchele upo ndani. Sasa yeye atazifanya zote mbili. Atafanya iroba ya dhahiri na atafanya ya siri. Lazima azunguke.
Yaani huyo ifi yangu huyo ifi yangu mpaka mimi ninatoka pale atanyooka. Yaani asiponyooka kwa njia ya heri, atanyooka kwa njia ya shari. Unajua
Mwingiane mikononi hao.
hatuingizani mikononi.
Mnazichapa.
Akitaka sawa pia, sio mbaya. Unajua kuna muda mwingine mimi nina kaka zangu. Umeelewa? Mimi pia ni mke, nina wifi zangu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kama mimi nikiwa na wifi zangu siwezi kuishi nao kama wewe unavyotaka kuishi na mimi. Lazima nikutengenezee mazingira kwamba hata mimi na familia ya mume pia ninadili nayo. Umeelewa? Lazima nikwambie kwamba na familia ya mume ninadili nayo. Haiwezekani kwamba familia ya mume kwako wewe isiwe kipaumbele. Huyo dada ambaye wewe unamtesa au unataka kumlisha miogo si na nini, inawezekana ndo alikuwa msaada mkubwa sana kwa mume kipindi anasoma.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Utakuta Dasnati labda hata huyo dada ni mkubwa kwa mumewe. Kwa hiyo yeye ndio aliyomsimamia masuala ya shule mpaka pale alipofikia, mpaka kwenye ndoa yako.
Tangu utoto.
Lakini mwisho wa picha unakuja kumfanyia vituko mpaka mwenyewe anajilaumu kwa yani huyu wifi kweli huyu ndio aliyomsumbukia mimi kwenye kumuoa huyu.
Na sitagombana na kakaangu.
Hiyo mbaya hiyo.
Sitagombana na kakaangu. Yaani adili naye yeye, kwa sababu ni kweli, maana nakwambia unakuta saa nyingine ulikuwa una support kubwa sana kwa ndugu yako kwamba nataka mdogo wangu yawe hivi yawe hivi. Inawezekana hata kazi anayoifanya kaka yako wewe ndo ulimboost mpaka akapata ile kazi. Kuna mtu aliniuliza swali, hivi Asnati, inatokea mumeo au mpenzi wako na kaka yako, kaka yako hana kazi, mpenzi wako au mumeo pia kazi hana, halafu imetokea option ya kazi hii moja, hivi utampeleka nani?
Ulijibu vipi?
Nilikaa nikawaza, nikaona swali gumu hili. Ili swali akaniambia mimi nataka unijibu, unampeleka kaka? Kaka yako umezaliwa naye tumbo moja, kazi hana, si ndio? Mpenzi wako ndio huyo, ndio mpenzi wako naye ndio mumeo, kazi hana. Je, yule ni damu yako na huu ndio mpenzi wako, hivi hapa unamchagua nani wa kumpeleka kazini?
Watu waambie ukweli sasa. Wewe sasa.
Tuambie ukweli, ulichagua nani?
Mimi bwana, kiukweli kabisa kiukweli mimi nitampeleka mpenzi wangu.
Roho mbaya.
Nitampeleka mpenzi wangu. Kwa sababu gani? Wewe unaweza ukaniona nina roho mbaya, lakini ndio roho mbaya tunaweza ziongelea ambazo tutazikuta kwa mawifi. Sijui kama unanielewa, lakini mimi naweza nikachukua ile kazi nikaa nimempa kaka yangu.
Nakuelewa, nakupata. Nakupata vizuri.
Ndio nikifika asubuhi na kunywa chai na miogo, mchana na kula ugali na kisamvu, usiku na kula ugali na kisamvu.
Ugali na ndimu.
Visamvu kwa visamvu vinakutana.
Nimekupata ulipo.
Asubuhi visamvu, jioni visamvu, unatengeneza nini tumboni?
Ni kweli.
Si bomu. Sasa acha mpenzi wangu mimi apate kazi. Kama kaka yangu akiwa hana kazi, mimi nitamsaidia kaka yangu.
Bora uonekane tu una roho mbaya.
Umeelewa? Nitamsaidia kaka yangu.
Sawa sawa.
Tunaogopa muda mwingine kutengeneza mazingira ambayo yatakubana. Yatakubana.
Kwa sababu huyu ni mume wangu na watoto nimezaa naye na naishi naye.
Sawa.
Lazima hata kama atakuwa anapeleka sehemu nyingine, lakini lazima atanifikiria sana kwa sababu mimi ni familia yake.
Yaani hapo unamaanisha kwamba heri umtafutie kazi mumeo kuliko kaka yako, kwa sababu utakapokwenda pale kwa kaka yako kukaa siku labda huku mambo yamekuwa mabaya, yule mwanamke wake atakufanyia roho mbaya.
Ndo hilo nalo liongelea mimi.
Mm.
Utafanyiwa roho mbaya, ndo pale utapoondoka na kanda mbili zako kichwani.
Mm. Eh.
Kwa sababu itafika kipindi mama yako anakuwa na shida. Kiangalia ile kazi nilishampa kaka.
Mm.
Mioyo hatufanani, tunatoka tumbo moja jamani, lakini nafsi zetu huwa hatufanani.
Mm.
Yaani hata kama tuwe saba, tuwe watatu, tuwe wawili, tuwe wangapi, lakini kila mmoja na moyo wake kwa mzazi wake pia. Hilo lipo ehe.
Kweli kabisa.
Mm.
Inawezekana mimi na mapenzi sana kwa mama yangu au nisiwe nayo, we ukaa nayo.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Mara nyingi sana japo so kaka zetu nyinyi, japo so wote, si mnalisha kucha hizo, si ndo kope, si nini.
Ndio hizo kucha tunazungumza.
Unakuta yani mama yako humpi huduma zile za kutosha kama unavyompa mke wako
Hii mara nyingi inatokana na roho mbaya za wanawake wale wanaolewa.
sana, na hili ndo tatizo. Unajua mwanamke ukiwa na roho nzuri kwenye familia, asikudanganye mtu.
Mm.
Mama mkwe hatateseka, baba mkwe hatateseka, wala wifi hatapata shida.
Mm. Mm.
Wewe mwanamke ukiwa na roho nzuri, mwanamke ukiwa na roho mbaya kwenye ile familia, kila mtu
Mm. Mm.
Kila mtu anakuchukia
atateseka.
Mm. Kila mtu.
na kila mtu anakuchukia.
Kwa sababu inawezekana mume wako anaporudi, kuna baadhi ya wanaume wakirudi nyumbani, mke wangu leo nilipata shilingi 50,000, hii shilingi 40,000, hii shilingi 30,000 weka akiba, si unanielewa?
Mm. Mm.
Hii shilingi 10,000 ni hela yetu ya kula, hii shilingi 10,000 tuweke kwa ajili ya emergency ndogo ndogo, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Mama katokea, mama mzazi anaumwa, mwanaume anaweza akamfuata mke wake, mke wangu mama anaumwa.
Mm.
Anaumwa nini?
Mm.
Mama anaumwa kichwa, akasema asikia homa, ameze tu panado mwenzangu.
Mpango umekwisha.
Ameze tu panado. Mbona sisi tunaumwa tunajikaza?
Mm.
Sijui unanielewa?
Yeye kaumwa kidogo tu anajilegeza.
Kama kidogo anataka hela, kwa anataka hela saa ndio mwache tu ameze panado.
Mm.
Mume wangu usiwaze. Sasa ndio ushashikwa kidevu, ushashikwa sikio, umepulizwa, si ulikuwa na mchanga umeingia kwenye jicho.
Mm.
Baba umesahau, umelegea mwili mzima, na kwamba utasema umpigwa shoti.
Kweli kweli kabisa.
Mm.
Pale mama atahudumiwa.
Hahudumiwi.
Lakini mke wako akiwa na roho nzuri, mke wangu mama anaumwa, anasema hapana, mume wangu katika zile hela ambazo unanipa nimefikisha kiasi fulani, tuchukue tumtumie mama akatibiwe mama
Mm. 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 Kwa sababu bila yule mama wa mumeo, bila yule mama wa mumeo, huyu mumeo wewe ungemwona wapi?
Na usingeleta jeuri hizo, umeelewa?
Eh. Eh.
Kwa hiyo anasema tuchukue kiasi fulani tumtumie mama.
Mm.
Ile hela inachukuliwa, anatumiwa mama mzazi.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sasa unakuta huyo mama anakaa anashukuru, pia unapata dua nzuri.
Mm.
Na ndio maana wamama wengi wanakuwa wanahisi watoto wao wamewekwa kwenye chupa.
Ndio kweli Asnati uliona vizuri.
Mm.
Kweli da Asnati, ndio maana uliona mbali. Ile swala la kusema kwamba kazi bora umpe mumeo, yaani uliona mbali sana.
Mm.
Yaani ulijifungua mbali sana.
Mm.
Kwa sababu kiukweli kabisa mimi mwezeo haraka haraka niko nasemaje bora nimpe kakaangu. Lakini jinsi ulivyochambua hapa, kweli bora nimpe mume wangu.
Hata mimi nilijua yupo.
Yaani mara ya kwanza kabisa nilikuona wewe umepotea, lakini jinsi ulivyochambua hapa upo sahihi kabisa.
Mm, mm. Yupo sahihi. Yupo sahihi kabisa.
Kwa sababu kama unavyosema inawezekana yule wifi yako akawa na roho mbaya, mama yako akateseka.
Mm.
Lakini sisi wanawake huwezi kumfanyia roho mbaya mama yako.
Na ni kweli.
Na yule mwanamume hata akifanya roho mbaya, mwanamume na mwanamke tofauti.
Mm, mm.
Hazifanani.
Hazifanani kabisa.
Kwa sababu muda mwingi sana mwanaume huwa anashinda kwenye shughuli zake. Kwa sababu mume wangu akipata ile kazi, mimi yule ni kaka yangu na tabaki kuwa kaka yangu.
Mm.
Mume wangu akiwa na kazi, kwamba nikiona kwamba ndani kipato kipo cha kutosha, mimi nitafanya kaujanja kangu tu, tutajua nafanyaje, nitamtafutia hata hela. Kaka yangu, hii hela chukua, fanya biashara.
Eh.
Lakini kaka kusema eti Eti kaka atoe hela akwambie eti dada chukua hii hela eti ukafanye biashara.
Kwa Nimsaidie dadangu hamna. Kwa hiyo hapo ukiwa tena ndo wewe umeshaolewa kwingine ndo kabisa huyo mume akuhangaikie.
Eh? Ndo kabisa. Sio wote, lakini 100% makaka huwa wanaona kwamba yani si anaona kama anatupa.
Kuna wengine unakuta akirudi nyumbani, sikatoka kazini hivi, karudi nyumbani, ile suruali inashikwa kichwa chini miguu juu ile.
Kweli.
Miguu juu.
Alafu inafanywa hivi ki, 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 ki. Vile kwa mfukoni vyote vinadondoka vile. Alafu yule mwanamke anavikusanya vile, anaondoka navyo. Nasikia bwana niachie hata hela nauli basi.
Kata ila kakaa kama zombi. Yaani mtu amekaa kama utasema yani kaugua muda mrefu kaanza kupata nafuu.
Kazi umefanya mwenyewe.
Sasa sikiza mke wangu. Yaani hapo tu katika hiyo hela ungenipa hata shilingi 3000.
Manake ana roho mbaya. Ile roho mbaya, ile ni roho mbaya ile.
Wanawake tuna roho mbaya sana, tunaongoza kwa roho mbaya.
Sana.
Mimi ni mwanamke lakini na uhakika wanawake tunaongoza kuwa na roho mbaya.
Sana.
Anajua zile hela zile akiwa nazo yule mume atasaidia ndugu zake.
Ndio ndio kinachofanyika pale.
Atasaidia ndugu zake. Ehe, wakati lazima asaidie familia yake na familia yako pia. Yaani haitakiwi muishi mkiwa mnaangalia familia moja wakati nyinyi mna familia mbili. Hasa hasa mimi namwangalia sana mama. Namwangalia sana mama. Kwa wanaume mnapokuwa na familia, hizi roho mbaya zetu sisi wanawake kwanza ni ngumu kuzijua.
Sana.
Kunijua kama na roho mbaya
Sana.
Tunajifanya tunapenda familia. Yaani mtu yaani hakuonyeshi kabisa, akiwepo mumewe, yani ndo anajifanya yeye anamkumbatia yule mama mkwe. Utasema kwamba huyu hata yule mama baadaye akija kusema yule kasoro, mwanangu leo ulivyoondoka kazini huyu mama hata chai sijanywa. Usubutu, yani utasema kwamba huyu mamangu anamchukia sana mkwe wangu. Kumbe wakati huo kweli yani kweli ulifanya jambo, yani yule mama tu kwa sababu utu uzima kashindwa tu afanyeje. Lakini tuna roho mbaya sana wanawake.
Ndo maana nikasemaje?
Wanawake tunaongoza sana kwa roho mbaya.
Ndo maana nikasemaje jana kuna roho mbaya ya dhahiri na ya siri. Alafu nilisema pia jana kwamba roho mbaya imesababisha maisha ya watu wengi sana kuharibika.
kuharibika.
Ndoto zimekufa, mipango imefeli kwa sababu ya roho mbaya. Ngoja niwape roho mbaya nyingine. Ngoja niwape roho mbaya nyingine. Dasnati na Danasra nyinyi ni marafiki. Sawa. Imetokea wewe na Danasra umefungwa, si mnakaa hapa hapa mtaa mmoja mtaani, labda Danasra na kwa upande wa pili, akipita lazima apite kwako. Danasra, vipi? Dasnati, vipi? Safi safi, kama kawaida kawaida, mzima mzima, sawa sawa, mnasalimiana hivi hivyo, maisha yenu yako hivyo. Ukapata kamtaji kako ukafungua duka pale kwako. Lakini ghafla Danasra hapiti pale kwako tena, hamuonani.
Roho mbaya kashaona umepata. Kashaona umepata tena hajaje tena. Ile ni roho mbaya sasa, kasha anaona sasa yani kama atakunufaisha fulani.
Hiyo ni roho mbaya na chuki pia.
Yani roho mbaya tu.
Yaani ni roho mbaya na chuki. Tena anaweza hata kuwashawishi na watu wengine pia wasije dukani kwako. Hata kama
Vitu vya bei kweli yule.
inawezekana hata kama amefungua hata mama ntilie, lakini akamwambia ni chakula kinachopikwa pale kiukweli kabisa kuna mtu juzi kalalamika kwenye chakula akakuta nzi kadondokea. Yaani wachafu, yani roho mbaya, hana chochote.
Roho mbaya tu.
Umeona? Tena inawezekana hajawahi hata kuja kula pale. Hajawahi kuja kula hata siku moja, lakini tayari anafanya roho mbaya. Kwamba mfuna kabisa unafika pale kabisa unakaa unakula chakula. Na kuonea huruma sana, na kuonea imani sana. Kwa sababu gani? Chakula cha pale kuna mtu kachukua kimeharibika, chakula kimeoza. Wanachokifanya wale, chakula kile kinakaa siku tatu na wanakirudia tena kupika. Wewe una ushahidi gani? Una ushahidi gani wewe hicho chakula ulikiona kinapikwa siku tatu? Hiyo inakuwa ni roho mbaya.
Mbaya, roho mbaya tu. Yaani roho mbaya tu.
Yaani anakwambia chakula kikipika leo kikibaki, wenzako kesho anakirudia, anakitia maji, anakipika tena.
Wewe ulikuwepo?
Wewe ulikuwa kati chakula kinarudiwa kinawekwa maji. Roho mbaya yako wewe inasababisha mwenzako akose wateja, akose kufanya biashara.
Kwa nini tunaendekeza roho mbaya kiasi hiki?
Roho mbaya inaumiza sana jamani.
Roho mbaya imetawala kila mahali. Ukienda makazini watu wanaruniana roho mbaya. Mtu akuta mtu kakaa tu anamwangalia mtu. Mimi kikweli bwana, mimi siongopi. Mimi bwana namchukia sana ise.
Chuki binafsi hizo.
Kakufanyaje? Ah, basi tu. Yaani sijui ukoje.
Yaani simpendi tu.
Damu zetu haziendani.
Simuelewagi.
Na mtoto zenda.
Sometimes nikimuona mwili wangu unasisimka.
Wanakwambia damu zetu haziendani. Damu haziendani, mmezaliwa pamoja, damu haziendani kivipi hapo?
Damu ziendane, tupime DNA tuonekane familia moja, au damu ziendane nataka tuonekane vipi? Tupunguze roho mbaya.
Roho mbaya.
Tukipunguza roho mbaya hata maendeleo pia tutapata.
Sana.
Kwa sababu tunapoendekeza roho mbaya hatusapotiani kwa chochote. Hata mwenzako akifanya kitu kizuri, kwa sababu ya roho mbaya yako unamuona amefanya kitu kibaya.
Lazima ukiponde. Ili mradi yani roho mbaya yako ndio inasababisha yani umponde.
Ehe.
Yani mradi tu muharibie kwa sababu ya roho mbaya yako.
Tusapotiane hata kama tukiwa mtu umemuona mwenzako kafungua biashara, basi msaidie kwenye ile biashara yake. Ehe, ikiwezekana hata kama una watu wapigie simu, bwana rafiki yangu kafungua biashara sehemu fulani, tumsapoti. Tusiweke roho mbaya kila kona, tunaziba kwa roho mbaya.
Wahindi hawa Wahindi. Wahindi unakuta wanafanya biashara tofauti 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 tofauti. Huyo labda anauza mafriji, huyo anauza mipira ya watoto, labda anauza nini na nini. Wale wanachofanya wenzetu. Utakuta wewe si Muhindi na mimi Muhindi na Nasra Muhindi hapa. Mimi sinauza mipira ya watoto. Wale Wahindi wote wakitaka mipira ya watoto wanauza kununua hapa. Umeona eh? Wewe unauza vigari vile vya watoto vya kuchezea. Wale wazee Wahindi wote wakitaka vigari vya kuchezea wanakuja kwako. Na Nasra hapa anauza laptop. Wale Wahindi wote wakitaka laptop wanakuja kwa Nasra. Ndio maana unakuta wenzetu wanafanyaje? Wanatoka.
Wanasapotiana kwa sababu
Lakini sisi wa Afrika tuna roho mbaya.
roho zetu za hivi.
Mtu
Nimsaidie fulani yani atoke. Yani lazima yani utaika roho ya kukunja. Lakini kumbe si roho.
unakuta mtu anauza genge pale, ana nazi, sijui nyanya, sijui nini, sijui nini, vitu vyote pale anavyo. Lakini unakuta mtu kafika pale nazi ana genge la mtu fulani, nazi zipo na anajua, lakini hamwambii. Nazi hamna, dada hamna hata genge hapa naweza nikapata nazi. Anaambia hakuna, mimi sijaona genge maeneo haya. Roho mbaya.
Roho mbaya.
Ni kweli ya smart.
Sijaona.
Wewe unamwambia tu.
Yani sio gengeni tu, hata sokoni hivi. Sokoni si wamepangana hivi. Umenunua kitunguu hapa, sehemu ya pili hapa kuna unataka na karoti pale ana, kutoka pale kuchukua kwa mwenzie pale. Lazima katae. Ile yote ni roho mbaya.
Bwana.
Lakini mazali pale ngambia, unataka na kitunguu? Subiri nikuchukulie pale. Ndio inavyotakiwa, lakini kwa roho mbaya tulizokuwa nazo. Kama vitunguu vimeisha hapo kwa mwenzie mwenyewe hayupo. Je, wewe unaweza unashindwa kuchukua kitunguu wakati unajua ni bei, unachukua tu unampa, akija bwana nilichukua kitunguu hapo hela yako hiyo.
So
Hiyo sisi Waswahili hatuna. Ni roho mbaya tu tunajaa.
kuna kisa kimoja. Kuna kisa kimoja. Kuna baba alikuwa na familia yake. Umeona? Alipokuwa na familia yake ni mtu wa kusafiri safiri. Siku moja kama amerudi usiku. Aliporudi usiku akaingia ndani akamuuliza mke, akaeka maji ya kuoga pale, akaoga, akamaliza akala chakula. Alipomaliza kula chakula akawa amelala na mkewe. Lakini kabla yule mzee hajalala pale, akamuuliza mkewe, watoto wako wapi? Akamwambia, mbona sio na wasiwasi mume wangu, watoto wamekula, wameoga vizuri, wamelala. Lakini yule mzee pale alikuwa na mtoto wake mmoja, yule sio mama yake. Mama yake alikuwa amefariki. Lakini akawa anaishi na mkewe pale. Yule jamaa akatabelala, akawa anaota njozi, mkewe yule ambaye amefariki anamjia, anamwambia, mume wangu, mwanao anapata tabu sana, nenda kamtafute. Yule jamaa anastuka usingizini. Umeona eh? Anapostuka, yule mke anamuuliza vipi? Anambia, nimeota hivi na hivi. Anambia, lala bwana, mtoto kalala ndani kwa na wenzake, hamna tatizo lolote. Yule jamaa akalala tena. Akaoteshwa tena mara pili, mke amekuja tena. Bwana, mtoto wako anapata tabu, nenda kamtafute. Umeona bwana? Jamaa akastuka.
Kustuka mke anambia vipi? Akamwambia nimeota tena. Akamwambia bwana hamna, lala, mtoto mbona yuko vizuri tu. Jamaa kalala, akaoteshwa ya tatu. Mkewe kaja, bwana mwanao anapata tabu, mwanao anakufa. Ah, yule jamaa kama usimtanie, akatoka. Kutoka akaenda kwenye chumba cha watoto. Kuangalia kwenye chumba cha watoto yule mwanae hamuoni. Lakini wakati huo mvua ilikuwa inanyesha. Huyu mtoto yuko wapi? Si ndo akatoka nje kufungua mlango wa uani na kukuta mtoto kumbe kapigwa na mvua muda mrefu. Amefariki.
Sasa hiyo ndio roho mbaya tunayoiongelea. Yule mama angesema hivi, hebu nenda kwanza au twende tukaangalia watoto kwanza wanaendeleaje, si ndio? Kulikuwa hakuna haja ya kukatazana.
Kwani unajua Dasnati kwa nini ilikatazwa hapo hapo?
Twende tukajihakikishie.
Yaani huyo mama inaelekea kuna tukio alimfanyia yule mtoto.
Alimfungia nje.
Yaani alimfungia kwa nje na ndio maana akawa anakataza. Kaambia yupo tukalala. Inaelekea kashamfukuza leo hamna kulala humu ndani, toka pakalale nje.
Kamfungia nje kabisa, nje ya nyumba.
Kwa hiyo ikabidi afunge milango, mtoto akalala nje. Kwa hiyo ndio maana yule baba alivyokuwa anamwambia akawa anazuia kwenda kule chumba cha watoto, akanajua kabisa mtoto si yupo nje.
Uani.
Yaani ile ni roho mbaya.
Sasa hiyo roho mbaya ina namna gani jamani?
Kiukweli kabisa tupunguze roho mbaya, kwa sababu hamna tutachokipata. Hamna tutachokipata zaidi tutaumizana. Watu wamekuwa na roho mbaya sana, sio sehemu moja wala sio sehemu mbili. Watu wana roho mbaya, si ofisini, si shuleni, si wapi, mpaka mashuleni watu wanafanyana roho mbaya. Hizi roho mbaya hazitatufikisha popote kama tusipoishi kwa kushirikiana kwamba tusifikie hapa.
Sana.
Hii yote tunafanya hiki kupunguza roho mbaya. Hiki chote tunafanya changamoto ya kupunguza roho mbaya. Yaani angalau mtu astuke kwamba hebu hiki kitu bwana kwanza ngoja niachane nacho.
Sio kizuri.
Sio kizuri. Umeona? Mtu unafika kipindi kwamba unamuona mwenzako na biashara kama yako, labda biashara yako imekuishia, unashindwa kwenda kuchukua kwa mwenzako kumsaidia, unaona kwamba atapata
Au wateja watahamia kule.
au wateja atahamia kule. Mteja wako akiwa amekuzoea, na riziki yako wewe, riziki yangu mimi haiwezi kuhama ikaja kwako, wala ya kwako haiwezi kutoka ikaenda kwa yule. Ni kitu ambacho hatuwezekani tu. Ni roho mbaya ndio ambazo zinafanyaje, zinatusumbua. Jamani, roho mbaya tupunguze, sio nzuri.